Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika kuzungumzia wasia za Qur'an. Miongoni mwa wasia ambazo zimepatikana ndani ya Qur'ani, na bado tuko katika wasia ya mwanzo ambayo iko katika Surat al-Baqara. Imemzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam kuwapa wanawe wasia, na wasia ambaye aliwapa ni kuwa fala tamutunna illa wa antum muslimun, musikufe au kifo isiwapate ila katika hali ya nyinyi ni Waislamu. Maana yake iwapate katika hali ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Uislamu ni nini? Ambayo Nabii Ibrahim alayhi salam amehusia wanawe kifo isiwapate ila katika hali ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Alislamu fi lugha, Uislamu katika lugha, au al-inqiyadu wal-idh'anu wal-khudu'u lillahi rabbil alamin. Al-inqiyadu ni kufuata, wal-idh'anu na kunyenyekea na kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwa maana ya Uislamu kauli ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman yuslimu wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, na yule ambaye atasalimisha uso wake, atafanya uso wake mnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, na ilhali yeye ni mwema, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, ameshikamana na kamba yenye nguvu. Waqala ala lisani Ibrahim alayhi salam, na Mwenyezi Mungu anasema kupitia ndimi ya Ibrahim alayhi salam, rabbana waj'alna muslimaini laka, ewe Mola tujalie sisi wawili, yani yeye na Nabii Ismail, wenye kumnyenyekea Waislamu, min dhurriyyati wa min dhurriyyatina, pia na vizazi vyetu, ummatan muslimatan lak, wawe ni umma wenye kusalimu amri. Wa bihadha al-itlaq al-lughawi, na hii kupitia hii kauli ya kilugha lilislam, yakunu jami'u al-anbiya muslimin, manabii wote ni Waislamu, kama dhakarna qabl, kama tulivyotaja kabla. Dhalika liannahum khada'u, kwa sababu wao wamenyenyekea, wastaslamu, na wakasalimu amri, lillahi rabbil alamin, kwa Mwenyezi Mungu, aqidatan, kwa itikadi, wa shari'atan, na kisheria, wa qalban wa qaliba, na kimoyo na kihali. Wa amma fi shar'i falahu halatan, ama kisheria Uislamu ina hali mbili. Imma an yudhkara lafdhu lislami munfaridan, lafdhi ya Uislamu itajwe pekee, ghairu muqtarinin bidhikri liman, pasina kutajwa iman. Fahinaidhin yuradu bihi din, ikitajwa Uislamu peke yake inakusudiwa dini kulluhu, inakusudiwa dini kijumla, usuluhu wa furuuhu, asli ya dini na matawi ya dini, qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan, kiqauli na kikitendo na kiitikadi. Ka qaulihi subhana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na yule ambaye atafuata dini kinyume na dini ya Uislamu hatokubaliwa. Wa qawlihi raditu lakumul islama dina, nimewaridhia Uislamu dini. Ikitajwa Uislamu peke yake inakusudiwa ni dini kijumla. Walau taamalta tilka alayat, ukizingatia hizi aya, la wajadta anna al-imana fi hadhihi al-hala yu'tabaru juz'an min al-islam, imani inakusudiwa ni kipande katika Uislamu. Wa yuayiduhu hadithu Amr ibn Abasa radhiyallahu an, na inaipa nguvu kauli hii, kauli ya Amr ibn Abasa. Qala rajulun lirasuli sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ni nini? Mal islamu, Uislamu ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuslima qalbuka lillahi azza wa jal, ni moyo wako inyenyekee, isalimike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ayaslama qalbuka lillah, moyo wako isalimike kwa Mwenyezi Mungu, isiwe na ibada asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Moyo wako itakasike kwa Mwenyezi Mungu, isiwe na machafu ndani ya moyo, isiwe na shirk, isiwe na fundo, isiwe na chuki, isiwe na husda. Moyo wako isalimike kutokamana na maafa wa moyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, illa man ata Allaha biqalbin salimin, ila yule ambaye atamkabili Mola wake kwa moyo ulosalimika na maafa ya moyo. Tunajua maafa ya moyo: fundo, unafiki, husda, chuki, bughdha na shirk. Haya ni magonjwa wa moyo, kujionyesha, riya, kujionyesha, hubbul jah, kupenda cheo. Haya ni miongoni mwa maafa wa moyo. Hiyo ndio Uislamu. Uislamu, moyo wako usalimike na hayo, usalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Wa ayaslama almuslimuna min lisanika wa yadik, na Waislamu wasalimike kutokamana na madhara na maudhi na shari ya ulimi wako. Uislamu ni nini? Uislamu kwanza, moyo wako usalimike na maafa ya moyo. Kisha ya pili, Uislamu ni nini? Ni Waislamu wasalimike, wawe na amani kutokamana na madhara, maudhi na shari ya ulimi wako na mkono wako. Yani Waislamu wasidhurike. Leo hii kuna Waislamu, baadhi ya Waislamu wanawadhuru Waislamu kutokamana na madhara ya ulimi wao, wanawazungumzia maneno machafu. Familia zimesambaratika kwa sababu ya madhara ya ulimi. Jamii zimesambaratika kwa sababu ya madhara ya ulimi. Mume na mke wamewachana, sababu ni nini? Ni ulimi. Waislamu wakakufurishana kwa sababu ya ulimi, madhara ya ulimi. Waislamu wao kwa wao wakauana, inaingia hapo ugaidi. Waislamu wanauana kwa sababu ya nini? Madhara ya ulimi. Basi Uislamu wa kweli, ayaslama almuslimuna min lisanik wa yadik, na mkono wako, mkono wako isiwe ni sababu ya kuwadhuru Waislamu, kuandika wasia ya urongo, kuandika barua ya urongo, kumpiga Muislamu, kumuua Muislamu kupitia mkono wako. Waislamu wasalimike. Faqala ar-rajul fa ayu lislami afdal, mtu akasema, akamwambia Mtume, Uislamu gani ni bora? Qala al-imanu billah, kuamini na Mwenyezi Mungu. Wama al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli wal ba'thi ba'da al-maut.
Hayo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha Uislamu kijumla. Ikitaja Uislamu kipi vyake inaingia ndani yake iman. Athania, ya pili, wa imma yutlaqa lafdhu lislami muqtarinan bilafdhi liman, ima itajwe lafdhi ya Uislamu ambayo imeshikamana na lafdhi ya iman. Wadhalika kama dhakara fi ayati surati al-Hujurat, katika aya katika surati al-Hujurat Mwenyezi Mungu anasema qalat al-a'rabu amanna, wale mabedui walisema tumeamini. Qul lam tu'minu, ambia imani ijaingia katika nyoyo zenu. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumeamini, tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani bado ijakita ijaingia katika nyoyo zenu. Wa qawlihi ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Safat, innal muslimina, au surati Al-Ahzab, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, hakika bila shaka Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike na waumini wa kiume na waumini wa kike. Naangalia kuna tofauti ya Uislamu na imani. Ya kwanza ikitaja Uislamu peke yake inakusanya imani pamoja, lakini ikitajwa ikiambatana ni Uislamu na iman. Wayadullu hadithu Jibril haithu saala anil Islam, na inatuashiria hadithi ya Jibril alayhi salam alipouliza anil Islam, na ni hadithi maarufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia, ametueleza, na alipokea hadithi Umar radhiyallahu anhu anasema, dakhala alaina rajulun, alituingilia mtu, shadidu bayadhi thiyab, alikuwa na nguo nyeupe sana, shadidu sawadi sha'r, alikuwa nywele yake ilikuwa nyeusi sana. Fadakhala alaina, katuingilia, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaanza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali. Maqala mal islam, qala Rasulullah alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa itai zaka, mpaka mwisho hadithi ambayo kwamba leo hii ni maarufu tuonyeshea Uislamu ni yale nguzo tano wa Uislamu. Kisha Jibril alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaqta. Kisha akamuuliza mal iman, kamuuliza imani ni nini? Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sasa tumeangalia kuna Uislamu na imani. Sasa hii wasia ambayo kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alimpa Mtume sallallahu alayhi, aliwapa watoto wake na watume wote, tuangalia wote walikuwa ni katika Waislamu. Inatuonyesha kuwa Muislamu anatakikana kushikamana na wasia kama hii ambayo kwamba ina wahusia watoto waamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio zawadi ambayo kwamba inatakana tuwape vizazi vyetu kama alivyosema Nabii Ibrahim alayhi salam. Tukimalizia, anasema tushikamane na usia wa Uislamu. Anasema na pia tupigane na maasi, tujiepushe na maasi. Anasema ya man raha fil maasi wa ghada, yule ambaye kwamba asubuhi anakwenda kufanya maasi na jioni, wayaqulu saatubu liyawma au ghada, anasema anajipa moyo, anajipa matumaini kuwa nitatubu leo au kesho. Kaifa tajma'u qalban qad sara fil hawa mubaddada, vipi utakusanya moyo ambayo kwamba imesambaratika katika matamanio ya nafsi. Kaifa tulina, vipi utalainisha moyo. Waqad amsa biljahli jalmada, na imekuwa na ujinga imeganda na ujinga, ujinga wa kufanya maasi. Kaifa tahuthuhu, vipi utahimiza nafsi kama hii? Waqad raha bishahawati muqayyada, na imefungwa na shahawat. Sisi ni matekwa, sisi ni maabusu ya matamanio za nafsi zetu. Laqad daa qalbuk, moyo wako imepotea. Fatlub lahu nashida, tafutia yule ambaye atairudisha. Watafakkar bi ayi wajhin tatalaqa arrada, na ufikiri kwa njia gani utakabili kifo chako. Watadhkuru na watadhakkar lailatan tabitu fil qabri mufrada. Tadhakkar, kumbuka usiku ambayo utakesha kaburini peke yako. Watadhakkar lailatan tabitu fil qabri mufrada, kumbuka usiku ambayo utakesha kaburini peke yako. Tadhakkar, kumbuka, yauma taqumu fi hashrika dhalilan, unaamka kufufuliwa na mkusanyiko wa Allah subhanahu wa ta'ala atakapowasanya viumbe, wewe unakuwa dhalili mbele ya Allah. Wasatabki ala dhunubi tawila, na utalia sana kwa sababu ya madhambi. Wasatahmilu ala dhahrika wizran thaqila, na utabeba katika mgongo wako mzigo nzito. Walwailu lilasi min qabihin munqalaba, na ole wake mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, munqalaba, ataelekea wapi? Sasa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe tunatoa wasia nzuri. Tumeangalia wasia ya kwanza katika Qur'an ni wasia ya Nabii Ibrahim kwa wanawe, na Nabii Ibrahim tumeamrishwa fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Nabii Ibrahim iliyo safi. Nas'alullaha ta'ala an yataqabbala minna yasira al-a'mal wa an yahaba lana isaatana fil aqwali wal af'al wa an yusamihana anil ghafla wal ihmal wa nas'aluhu subhana an yarzuqana sidqa at-tawbati wa husna al-inaba wa an yaj'alana mimman raja'a ilayhi fa akrama ma'aba wa an yaghfira lana wa lilmuslimina amina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.